Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kushinda uchaguzi, lakini umechukua kundi ambalo limekuja kusaliti, unashinda vipi? Huwezi kushinda. Lakini ukiwa na wanachama 20 una hakika kura zangu 20 nazipata. Lakini unaniambia una wanachama 100, nikija nikiangalia kwenye kisanduku na wale wale 20, ili kundi linakusaidia nini? Kwa hivyo tuwe makini sana katika kuingia. Tunapenda sana kwamba wanachama wetu waingie kwa wingi, lakini na vile vile lazima tupate tuwe na changamoto za kuwaangalia. Na ndio maana katika chama na katika jumuiya mtu hawezi kuajiriwa kuwa si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya chama, ndani ya serikali si hatuna tatizo, waache uende tu, kwa sababu ni haki ya kila mwananchi. Lakini ukiwemo katika chama na jumuiya, lazima uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ikiwa umeajiriwa katika jumuiya uwe na mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Sasa CCM tunafahamiana. Kwa hivyo kunayo kazi kubwa ndugu yangu ya kuimarisha jumuiya, ukiimarisha na chama. Chama chetu pamoja na uzuri wowote utakaofanya, kama hukuleta ushindi, huna ulichokufanya.
Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kwa Kiswahili sanifu hasa kukaribisha katibu wetu wa idara ya organization ofisi kuu ya CCM Zanzibar, na pia sisi kama umoja wa wazazi kwa niaba ya wazazi wote tukupongeze kwa dhati kabisa kwa kupata nafasi hii au kuteuliwa nafasi hii ya idara ya organization ya CCM Zanzibar.
Asante sana.
Hongera sana.
Sana.